Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, behind the camera nikiwa na International Boy. Na leo tunakwenda kupiga mastori na mama wa brandi, na leo tutaishi naye kwenye screen za Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Mambo vipi?
Tuko poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Ndio.
Naona umewaka na mwanao.
Eti kawaida tu.
Au sio?
Eh.
Namuona mtoto amevalia valia kimzula fulani hivi, mtoto wa Stan Star.
No, amevaa mbona kawaida.
Aha.
Kimzula chenyewe eti alipaga zawadi na babu yake, yani tuseme babu yangu mimi ndo alimpaga zawadi ya.
Au sio? Pia nikiangalia kabisa hata mavazi yako yametisha.
Hii hapa koti ambayo nimevalia inachukua 60 ndio bei yake.
Eh. Okay. 60,000.
Ndio.
60,000. Ni hatari kabisa na wewe ukajitoa kabisa.
Ya, unajua ukitakiwa kuvaa unatakiwa ukitoka unatoka tu.
Okay.
Unaelewa, kuna zile siku za kawaida unaweza ukavaa kawaida. Hata mimi pia hivyo mmenikuta, yani mmenikuta nimevaa kishamba cause ni kishamba kwa sababu sijavaa kama kawaida.
Okay. Kwa hiyo ni kishamba.
Yeah.
Pia tukiangalia watu wengine wanatamani kujua kwa nini mama Mabrandi huwa anawekeza sana kwa kuvaa sana. Huwa ni sababu gani ambayo inampasha yeye awe anavaa sana?
Mimi kuvaa sana no. Before najua kuna watu waliongeaga kwamba anavaga nini kama sio nguo za 2000. Of course unajua kuna ile muda ukipata unavaa na ukikosa unavumilia. So kama hivi hii hapa kwa bei ambayo inaeleweka, kwa sababu nisije ukasema 60,000 watu wakuja kusema eti kwamba nimeongea hela kali sana, no.
Okay.
Yaani Kiswahili cha kawaida ama Kiswahili cha huku kwetu, yani ni 60,000, 60,000 ndio imenunua hii koti.
Aha. Ndio. Okay.
Unaelewa? Na ilikuwa ina nguo yake, lakini ni vile tu ile ni Jumapili pia amenikuta nitaka niingie kanisa, lakini nikaona siwezi nikawafelisha wana wangu, nataka tufanye kazi, unaelewa?
Au sio? Kubali.
Ya ndio hivyo.
Okay, asante kwa muda wako. Na vipi kazi zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu, tuna focus kwenye kazi na huku tunalea.
Okay. Mna focus kwenye kazi na huku mnalea. Ehe. Pia moja ya caption yako ambayo nilikwenda kutembelea status yako, ulizungumzia kuwa wanawake wenzangu kuzaa si kwamba umezeeka, ni vile mazingira yako unayatengeneza mwenyewe. Ulitaka kumaanisha nini kwa wenzako?
Yaani tuseme in short, kuna mtu unasikia akizaa, Michael acha fujo.
Okay.
Kuna mtu ukisikia amezaa wanakuambia kwamba da mimi tu nizae nimekuwa mbaya nini.
Okay.
So kuzaa sio kuzoeka mwanangu wa faida.
Okay.
Na walikwambia kuzaa mjini sio mali nani.
Okay.
Yaani in short ukitaka kupendeza ni wewe, ukitaka kuchafuka ni wewe. Yaani kuzaa sio kuzeeka. Kwa wale ambao Mungu hajabariki kuwa na watoto, wakipata wasizeeke eti kwa sababu ya mtoto mmoja. Mimi bado nina mtoto mmoja, sijawa na majukumu mengi kama mtu ambaye ana watoto watatu wanne.
Okay.
Unaelewa? Na hata niwe na wanne nitakuwa hivyo hivyo tu, Ashanti Mabrandi, siwezi nikabadilika.
Au sio? Pia tukiangalia kabisa watu wengine ambao wakufahamu waweza kufahamu kama wewe ushakuwa mzazi ama ushazaa kwa vile unajiweka.
Ila sijawahi kuficha hali yangu.
Au sio?
Nikifika sehemu haijalishi eti nipo sehemu gani, sitafutagi sifa za kusema eti kwamba nionekane mimi sijazaa, no. Kwa sababu ule ambaye amenibariki kuitwa mama alikuwa na akili nyingi mpaka anifanye mimi niitwe mama kwa siku ya leo.
Okay.
Sasa sijawahi kuikaga nikafika sehemu eti nijikute mimi mabrandi nini kuzani.
Okay.
Nimwambiaga mtu mimi siwezi nikajificha. Unakutana mtu anakuambia sasa wewe unataka kila mtu afahamu kama umezaa.
Okay.
Namwambiaga yo, inatakiwa mtu anifahamu kwa sababu kuna siku mtu asinichukulie mimi ni mtu wa fulani wa mkali, kumbe mimi mwenyewe ni wa kawaida.
Kwa kawaida.
Inatokeaga hata wakati maisha yakikuwa ni mabaya mtu anakula hata njegere, afu mwisho wa siku anataka unichukulie mimi ni mkali sana.
Okay.
Yeah.
Wengine wangetamani kujua kuwa Ashanti Mama Brandi huwa anajiweka public sana kuwa ameshazaa na yeye ni mzazi. Na kuna wengine ambao wataki kuweka outfit yao fresh na kutaka kuilinda heshima yao, labda wanafikiri mtu akijulikana amezaa ndio labda anakosa ujumba ama anakosa wanaume. Hiyo unazungumziaje wewe kama Ashanti Mabrandi?
Ingekuwa ni hivyo kwamba basi wangekuwa wanafanya vile vile ambavyo wanafanyaga, wanaweka watoto chooni ili mwisho wa siku asijulikane kama ashazaa. Kwa sababu siku kuna wengine wakibeba mimba wanatupaga chooni.
Wanaweka watoto chooni? Aha.
Hasa mwisho wa siku hauwezi ukasema tu kwamba wewe ujifiche life yako. Hivi kwa mfano mimi, kwa watu wengi tusidanganyane hapa kambini.
Okay.
Kila mtu akili zake ziko Marekani, nipate mwanaume ambaye atanijali yuko Marekani.
Okay.
Lakini mwisho wa siku sasa unataka wewe mwanaume aje kwenye maisha yako, akwambie fulani wewe mimi nakupenda. Mwisho wa siku akwambie kwamba hivi unaweza kuzaa.
Okay.
Sasa kesho na kesho kutwa Ashanti Mabrandi wewe kaenda kwenye interview. Kaujua Ashanti ushazaa, mimi na mtoto. Hiyo kitu yule mwanaume atakuchukulia wewe unampendea pesa ama unampenda uishi naye kwenye mahusiano kama mtu na mume wake ama mtu na mke wake. Unaelewa? Yaani mwisho wa siku kama sisi ambao tupo public, unakutana ukifanya tukio linajulikana na kila mtu.
Okay.
Tunakuwa tu tuko wazi, unaelewa? Kwa sababu tulishindwa kuchunga, tulishindwa kuficha mimba. Sasa ndo mtoto nije nimfiche?
Okay. Au sio?
Sasa ndo hii ndo brand yangu, sasa ndo dogo brand wangu, sasa nimfiche ili iweje?
Okay.
Ah, mimi sio hivyo bana.
Kwa hiyo kuamua kumtupa chooni.
Ah, na sikuwaga na yani sijawahi na sikuwaigi kufikiria hivyo. Eh.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex Alk na leo ni full my story na Mama Brandi. Fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV, utakuwa umetisha zaidi. Na leo join kipindi kizuri kama hichi hapa na Ashanti Mabrand. Here we go. Okay, na wale ambao wanazungumza kuwa hivi Ashanti Mama Brandi, walingetamani wajue hivi sasa hivi yeye Mardin ni mtu ambaye ni mzazi mwenzake au ni mme wake. Wengi walitamani wajue hiyo swala kama iko poa au vipi.
Mwisho wa siku hilo swali siwezi nikalijibu kwa liko nje na uwezo wangu, unaelewa?
Okay.
Mwisho wa siku nipo nyumbani na yeye Mardin yuko nyumbani kwao. Hilo swali ni gumu sana kulijibu kwa sababu lingekuwa ni lepesi ni kama kawaida yangu mimi najibugi vile ambavyo ninajisikia, unaelewa?
Okay. Okay.
Lakini siku nyingine ukiniuliza nitakujibu, lakini leo sina majibu kivile. Yeah.
Kwa ni nadra sana kuongea ukweli.
Au kweli mimi sijawahi kumficha mtu. Mimi nikiongea naongeaga kweli, lakini kwa hilo swali ambalo umeniuliza kwa sasa hivi sijaona majibu nalo, lakini nikiwa na majibu nalo nitakwambia.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako wangependelea kujua ukweli leo. Wewe unawafikiaje mashabiki wakose kujua ukweli? Walitamani tu ni swali ndogo kujua kwamba ni mzazi mwenzako kwa sasa hivi ama ni mume wako. Ni swali ndogo tu ambalo unaweza kuwajibu na usiwaweke njia panda.
Kuwajibu ni swala la kawaida, unaelewa?
Okay.
Mwisho wa siku mtu akikuuliza hivi hivi fulani, mbona ninavyokuonaga na mume wako mkoje? Utamwambia kwamba hivi mume wangu ni yule ambaye niko naye ndani ama mume wangu ni yule ambaye yuko kwao na mimi niko kwao, niko kwetu. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku ndio maana nilisema hivi siwezi nikajibu moja kwa moja kwa sababu mazingira yenyewe mnayaelewa. Sasa mimi nijibu nini wakati majibu mwenyewe mnayo? Eh?
Majibu hatuna, na ndio maana nimeambiwa nika DM WhatsApp watu wakatamani wajue sasa hivi upo kwenye hatua gani wewe na yeye. Yeye ni kama vile mzazi mwenzako ama ni mume wako kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho kiko simple tu, wangetamani wajue. Maana mimi naweza nikafahamu ama wengine wakafahamu, lakini kuna watu wengine zaidi wanakufuatilia na wafahamu chochote. Na hicho kitu kinawaweka njia panda, inakuwa ni utofauti zaidi, lazima watambue kitu kutoka kwako.
Bado tunamkuza mtoto. Hayo mazingira kusema kwamba nina mke na mume, mimi sina nayo. Bado nakuza mtoto wangu.
Bado unakosa mtoto wako.
Eh.
Okay, kingine kitu ambacho tungependa tutambue kuwa kila mwaka tarehe 14 huwa Mama Brandi huwa anaandalia watu ambao wapenda nao mavazi yale. Unajua King and Queen, zile malove love nini. Hiyo inatokana na nini? Kwa sababu inatokana mara nyingi sana kila mwaka Ashanti Mama Brandi lazima apost aseme mzigo tayari. Huwa mara nyingi watu wanashindwa kuelewa. Je, ni kwa sababu inakuwa ni specially kwenye siku za Valentine Day au ni vile ni kitu chake ambacho waga anafanya kama biashara?
Yaani in short kwanza kuna mada tulikuwa tunaongea bado hayajamalizika ya kusema kwamba yeah, Mardin yeye ni baba mtoto wangu wa hapa Dogo Brandi.
Okay. Okay.
Na ana heshima zake kama baba mtoto, unaelewa, na mheshimu. Cause hata kama sipo mbali lakini siwezi kusema kwamba mimi siwezi nikamheshimu. No, kumheshimu na mheshimu cause yeye ndo amenifanya niitwe mama, yeye ndo kanifanya nikaonekana kwa watu nikaheshimika, unaelewa?
Okay. Ndio.
Na kile kitu kumheshimu kiko pale. Unaweza kuhusiana biashara. Hapa kambini kwanza niseme namshukuru Mungu kwa sababu kuna wanawake wanavaa, wanaume wanavaa, wamama pia wanavaa.
Okay.
Okay. Yaani hapa bidhaa ambazo tunaingizaga kuna zile nguo za kina mama wale ambao wakienda leba, unaelewa?
Ndio.
Kuna nguo za kike, suruali nini zote zinaingiaga kwa oda.
Okay.
Unaona, unajua wauzaji wa nguo ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo tukasema nataka mzigo wa laki wa milioni 2 ama wa milioni 1, wakati unakuja kuangalia wateja ni wachache. Ila mwisho wa siku watu wanazoeaga baada ukiposti kwa wale ambao wanahitaji wanakufuata inbox, unahitaji hiyo nguo, unamwambia inakuja kwa oda.
Okay.
Kama upo serious tuongee kifamilia nini, mnaongea mnamalizana. Ila sio kwamba tu nisikie Valentine Day, no.
Okay.
Yeah.
Hivi una uzoefu gani kwenye hii biashara?
Uzoefu ninao muda mrefu kwa sababu tumeanza kutafuta maisha bado ni wadogo, unaelewa?
Okay.
Tumeanza kufunza yani wazazi wetu wameanza kutufunza kutafuta pesa ama kutafuta maisha bado tuko wadogo. Kwa sababu mzazi uko naye leo, kesho atatoweka, wewe utabaki kama nani? Ama wewe na yeye, wewe ambao unazaa, wale watoto wako watajivunia wewe kama nani?
Okay.
Yaani mwisho wa siku tumesonta na maisha mpaka tufikie tunapata brand, tumetoka mbali bro.
Au sio?
Yeah.
Una miaka mingapi kwenye biashara yako?
Biashara ya nguo ni kama mwaka mmoja, lakini kusema kama biashara, kufanya biashara yote ile ni kama yani tuseme kama ilikuwa ni 2000 na ngapi?
Toka imeanza ilikuwa 2000, kama toka naanza kujielewa kwamba mimi ni Ashanti ama mimi naitwaga Ashanti, ndio tumeanza biashara.
Okay.
Kama ni mchicha tumeuza, kama ni miwa tumeuzisha, unaelewa? Kama ni karanga tumeuzisha, kama ni sombe, unaelewa, mwisho wa siku.
Okay.
Yaani biashara vingi tu tumefanya, tomate, vitunguu, nini, vitu vyote.
Okay.
Yaani mwisho wa siku ukiona mtu amekuwa na brandi mwache tu, na akijivuna mwache kwa sababu ameshapita sehemu nyingi mpaka afikie hapo kupata hiyo brand ya.
Okay. Okay. Na wale wanawake ambao hawajajipata na hawajataka kujitafuta kama Ashanti Mabrandi, unawapa neno gani kwao?
Acha kwa shauri tu ni kila siku mwanamke ukiwa unajipambania, hata ule mwanaume anayekuja kukuambia dada nakupenda pia atakuheshimu.
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu nisikufiche ama nisisemi najiproud, kwa sababu mimi naongeaga tu kweli.
Okay.
Mwisho wa siku wewe cha kwanza huna kazi, unaelewa, utafuti maisha au una mbinu ya pesa, afu uje kuniambia Ashanti mimi nakupenda.
Okay.
Nitakuuliza cha kwanza wewe una issue gani kwenye haya tu maisha ambayo tunaishi ya kawaida?
Okay.
Una issue gani? Unatafuta pesa kivipi? Ama nikisema tushauriane kimaisha, utanishauri nini na mimi nitakushauri nini?
Okay.
Unaelewa? Yaani mwisho wa siku mtu ananiheshimu kwa kazi kangu kadogo ambako niko nako ka utangazaji.
Okay.
Anajua tu Ashanti mimi nitampa nini? Ama Ashanti mimi hata ningeenda kumwambia nampenda, ataniuliza mimi na kazi mimi nitamjibu nini?
Okay. Okay. Okay.
Unaelewa hivyo yani? Michael nini wewe?
Hivi tungetamani kujua ni mabadiliko gani ambao wewe Ashanti ambao unayaona ulivyokuwa zamani na sasa hivi?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu kuna ile ukipita sehemu anasema wewe ni mama fulani, na ilikuwa ile ukipita sehemu anasema kwanza ule azagi itakuwa ameshagaenda kwenye majira ama ashaga toka kizazi, unaelewa?
Okay. Okay. Okay.
Mwisho wa siku Chechenia hapa mtu akizaa, yani mtu akionekana eti amefikisha miaka 18 hajazaa anaonekana ni eti kwamba huyo mtu hatazaaga. Kwa ni vitu vya kawaida.
Okay.
Ukitoka hapo ingie town, wanawake wengi mpaka mtu anafikisha miaka 30, miaka 25 hajaolewa na hajawahi kufikiria hata kuzaa.
Okay.
Ila mwisho wa siku nilimshukuru Mungu, nilibeba mimba, sikuwahi kuchukua mawazo kusema naweza nikatoa ama mawazo kusema kwamba ni afiche eti nikionekana niko mimba ndo nitaongelewa. No.
Okay.
Yaani mabadiliko ni makubwa kwa sababu gani? Nikipita sehemu naitwa mama fulani, ama nikipita sehemu umejitahidi, kwa sababu kwa hali hiyo na mazingira ambayo ulikuwa unaishi watu wengi walifikiriaga watafikiriaga kuzaa.
Okay.
Yaani mabadiliko ni makubwa.
Okay.
Sometimes hata akili ya kujiongeza inakuwa ni kubwa kuzidi ile ya zamani.
Okay.
Yeah.
Hata mabadiliko ya kifedha nayo.
Ya kifedha ni lazima yabadilike kwa sababu kuna udhamini ambao unaweza ukaja Mungu akauleta kwa upande wako unakusaidia.
Okay.
Unaelewa, haijalishi kwamba ni mtu wako unatoka naye kwenye mahusiano ama ni mtu tu from nowhere amekuona akakufurahia ya.
Okay. Wengi wangetamani kujua hivi Ashanti sana anaamini kwenye mapenzi?
Yes, kuamini kwenye mapenzi haipingwi mwanangu.
Okay.
So hata God aliyeleta mapenzi alikuwa anamaanisha.
Okay.
Unaelewa? So mwisho wa siku ukionekana kwamba wewe utoki kwenye mahusiano na mtu anakuambia ama wewe una nyota hujawahi kupendwa. Ila ni vitu vya maamuzi. Mimi napendwa sawa, sijakataa, lakini nimechukulia tu maisha kusema kwamba acha kwanza siku hizi mbili tatu nibaki peke yangu.
Okay. Okay.
Ikifikia time nitakuwa na mahusiano, najua Mungu ataniletea mtu ambaye ananifaa, nitakuwa naye kwenye mahusiano ya.
Okay. Hivi Ashanti Mabrandi ni tungejua kuwa aishawahi kutendwa na wangapi ambao akamfanya kwamba akakata tamaa kwenye mapenzi lakini tena akarudi kwenye mudi ya mapenzi. Inakuwaje?
Mimi ni mwanamke bro.
Okay.
Mimi ni mwanamke, mimi sio mwanaume. Eti kwamba huyu atakuja ananikataa, huyu anakuja ananikataa. Mimi niko pale unanipenda na mimi nakubali wito ama nikatae basi.
Okay.
Lakini mwisho wa siku kama ningesema ambao nishakataaga, hapana ito ambao wameshanikataaga.
Okay.
Siwezi nikawahesabia kwa sababu mimi ile kusema kwamba mimi sikupendi ni wengi.
Yaani broken heart ile.
Wa kule tu nikwambie mimi sikupendagi ni wengi, lakini eti ule wa kusema eti amekuja kwenye maisha yangu nikamkataa ama akanikataa.
Okay. Okay. Ni vipengele.
Vipengele yani haiwezekani. Una nyota bro, alafu unaonekana mtu yani gadi ashakuweka duniani alikuwa anamaanisha.
Okay.
Kuna ile mambo ya kutokuelewana kwenye mahusiano tu ndio inaweza kufanya tu fulani ameweza kunitamkia anipendi.
Okay. Okay.
Unamwambia basi tubembelezane, mwisho wa siku mwanamke ndio umkatae mwanaume, cause ndio unabaki na baraka, lakini sio mwanaume akukatae wewe, mikosi.
Okay. Ni mkosi. Kweli nyota yako inakupasaga kuwa wewe umkatae mwanaume, hapana mwanaume akukatae.
Yaani mwisho wa siku wewe ukitaka kunikataa mara 10 mimi nikubembeleze turudi kwenye mahusiano, afu tena mimi ndo nichukue maamuzi ya kukukataa.
Okay.
Kwa sababu ndo baraka. Wewe ukibaki naumia unasema da ule ambaye atakutana naye.
Okay.
Ndo baraka, lakini hapana wewe uje kuniambia eti mimi sikupendi.
Okay.
Inaumaga
Au sio? Inakuwa ni hatari.
Inakuwa inauma.
Kwa hiyo ni mkosi kuachika na mwanaume.
Sio mkozi, ila inakuwa una depend, unakutana na mtu kweli alivyozaliwa. Kuongwa kwake tu ni kwa shida.
Okay.
Mwanaume kumwambia kwamba anampenda ni kwa shida, unaelewa?
Okay.
Yaani mwisho wa siku yeye kitu kuambiwa tu dada mimi sikupendagi.
Okay.
Ni kawaida, ndio vile Mungu alikuja na muumba, ama ni vile tu mwanadamu amemchezea, lakini tu mwisho wa siku kukataliwa na kwa ni vitu vya kawaida.
Okay. Au sio? Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida Leo ni full story na Ashanti Mama Brand na The King niko kwenye microphone. Behind nikiwa na International Boy kwenye exclusive ya kibabe kama hiyo. Unashindwaje kujoin online hii hapa Alexander TV? Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Shukrani kwa mashabiki ambao wanazidi kutufuatilia na kutusupport. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Tuendelee, bado tunapiga mastori na Ashanti Mabrand. Hivi tungetamani kujua Valentine hii hapa ambayo ipo soon hapa, Ashanti Mama Brand atakwenda kutoka na nani?
No bro, unajua Valentine Day ni siku ambayo imewekwa special kwa ajili ya wale wa kuchukua tunzo.
Wapenda nao.
Aya, ni wapenda nao na wale wa kuchukua tunzo pia.
Okay.
Michael, acha vurugu. Chukua vidole hivi weka mdomoni. Analeta kelele. So mwisho wa siku Valentine Day mimi sitoki na mtu yoyote kwa sababu sitoki na mtu yoyote, siwezi nikatoka na mtu yoyote.
Okay. Okay.
Na yani Valentine Day sijawahi kuisherehekea. Naweza nikanunua nguo ambayo inaandikwa Kingi lakini nikapiga picha mambo kuisha, lakini kusherehekea hapana.
Okay. Okay.
Yeah.
Ukanunua nguo ambayo inaandikwa King afu ukapiga picha. Kwa hiyo kuna mtu ambaye utamchukua mnapiga naye picha wewe ukiwa kama ukivalia queen.
No, yani mwisho wa siku ni hivi. Before nilikuwa nafanyaga Valentine, yani Valentine Day ikifika.
Okay.
Yani mwisho wa siku nanunua kingi kwa sababu inakuwaga ile ukinunua queen wanakuona kwamba wewe au kutoka na mtu.
Okay.
Lakini ukinunua kingi wanajua kuna mtu tu alitoka naye.
Au sio? Kwa hiyo unakuwa unapumbaza watu.
Lakini round hii sidhani kama naweza ama nitoke na Dogo Brand Michael.
Toka na Madogo Brand. Ndio amekuwa mume wako.
No, ndo atakuwa faraja yangu.
Faraja yako. Ya, nilikwenda kutembelea status yako ambayo ulizungumzia kuwa Valentine Days nyingi ambazo zimepita hapo nilikuwa nipo single. Kama nilikuwa nipo single, lakini mwaka huu Mungu nipiganie, mwaka huu natoka na mtu. Sitokuwa single. Ulitaka kumaanisha nini na hapo unakanusha kuwa Valentine hiyo hutotoka na mtu? Iko vipi hiyo?
Yo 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 yo. Yaani kuna kanani TikTok nilifuatilia ka jamaa fulani kale kanaongea kaongeaga bitch kama nini nini.
Okay.
Sasa aliposti kwamba God is this, aliandika hivi, this one remember me.
Okay.
Siwezi nikakaa hiyo, yani siwezi Valentine Day hii mimi nitoke bila mtu. Zile zote nilikuwa single, lakini round hii lazima nitoke na mtu.
Okay. Okay.
Yani ni vile watu lazima waongee. Tunataka Ashanti ameposti ndo anatoka na nani?
Okay. Okay.
Unajua kuna ile mtu akiangalia status yako anatakiwa achanganyikiwe.
Okay.
Mbona huyu mtu simuoneki kwenye mambo haya na haya na haya? Sasa atatoka na nani?
Okay. Okay.
Unaelewa? Mwisho wa siku huyu mtu atatoka na nani?
Okay.
Yaani kile kitu mtu anatakiwa ajiulize, fulani alipostigi hivi siku ile, lakini mbona leo nimemuona yuko hivi?
Okay.
Yaani siku hiyo ya Valentine Day ndio siku anagawa tunzo kwa wasanii bora nini.
Okay. Ndio.
Mwisho wa siku tunaishi pale kazini tu.
Au sio?
Hatutakuwa na mambo mengine ya kwenda sehemu, no.
Okay.
Ya tunatafuta kwanza pesa afu mambo mengine baadaye.
Okay. Kwa hiyo Chibaba akitaka kutoka na wewe Valentine Day, I mean yeye Mardin baba yake ya Dogo Brand, unafanyeje hapo?
Haiwezekani.
Kwa hiyo utamkatalia mume wako au sio?
Sitoki na mtu. Yeah.
Utabaki mwenyewe.
Nipo mwenyewe tu, sitoki na mtu ya.
Wewe kama akikuomba hiyo request ni mtu ambaye ameona wewe ndio wa thamani kutoka naye, kwa nini umkatalie proposal yake?
No, hata before tupo kwenye mahusiano da alikuwa bezi na mambo ya Valentine Day hapana.
Okay.
Sio kawaida yake na haiwezi katokea hiyo kitu kuniambia kwamba anataka atoke na mimi Valentine Day.
Okay. Labda trip hii akapenda,
Da. Sijajua lakini hata hivyo mimi siwezi, nitakuwa busy na kazi.
au sio?
Yeah, na haiwezekani tu.
Okay. Pia kuna swala lingine ambalo lipo kitaani limetrend sana la wasanii wa hapa kwetu kufeki vifo kulingana na kazi zao. Unazungumziaje hilo swala la Franksio na Nyagomeni Bebero?
Mi kwanza nilivyoona Nyago mimi niliona da alikuwa kwenye action na kila mtu alielewa kwamba alikuwa kwenye action ya kazi, unaelewa?
Okay.
Lakini mwisho wa siku ile ya Frank Soda bro, nisikudanganyi, watu wengi walilia. Yaani watu wengi walinipigia simu.
Okay.
Ni kweli ama ni uongo? Yaani ilifikia time mpaka mimi sio kawaida yangu kumposti mtu amekufa.
Okay.
Kama sijawahi kuposti huo mzima bro, hata yani itokee nini sijawahi kumposti mtu amekufa, unaelewa?
Okay.
Sasa nikakumbuka picha ambazo niwahi kumposti kipindi nilikuwa nimefanya naye kazi interview fulani.
Okay.
Unaelewa kipindi ule nani Riskani alikuwa anaenda Marekani yo.
Okay.
Ikatokea time nikachukua nikamposti nikasema da, mimi mbona sijaamini. Bro, nini kimekukuta?
Okay.
She, nikasema no. Wanakuambia wewe ni mpelelezi usiishi, si niwaambia tunaishi tunaanzaje kuishi bila umbea.
Au sio?
Hata kwanza niulize, nikipigia mwana anakataa simu, nikimpigia mtu anakata simu.
Okay.
Nikamuuliza Feti, Feti akaniambia ati hata akifa hakuna shida. Nikampigia na nikampigia kama ndo Pelvo.
Pelva.
Pelva ya.
Okay.
Pelva akaniambia ati kwamba Subiria bado naongea, akasema basi hiyo ni kweli.
Okay.
Nikampigia sasa Brother Bennett. Brother Bennett hakupokeaga simu.
Okay.
Mimi kuingia tena mara ya pili kwa sababu kuna kwa huyu hapa Lilian Queen hapa situpo majirani, akakuja hapa akaanza kulia, nikamwambia acha usenge basi.
Okay.
Tupeleleze kwanza. Akamwambia mpaka posti amepost kwamba amejinyonga, akasema shit.
Okay.
Nikamwambia tuingie mtandaoni.
Okay.
Nikamuuliza nani sasa ameposti kwamba tumposti amekufa. Nikasema si ndio usenge huu. Nikapanda mtandaoni nikafuta ile picha, nikasema haya mambo ya kushindishana, bora mtembee hata uchi tutaongelea, lakini sio kitu kufa.
Bora atembee uchi utaongelea.
Bora utembee uchi utaongelea, kila mtu atakuongelea, lakini sio kufa.
Okay.
Kufa wale ambao wana mitandao ndio watakuona, lakini tu ukitembea uchi wengine mpaka watakurekodi na watakuposti wenyewe, unaelewa?
Okay.
Lakini sio hivyo.
Okay.
Kwenye Gomeni nilielewa kwa sababu mwisho wa siku alikuwa kwenye action ya kazi ya.
Okay. Na kwa sasa hivi saa tulikuja kuona akatusambazia coming soon, kumbe naye alikuwa kwenye kazi. Ilikupa picha gani pia?
Nilivyosikia kwamba alikuwa kwenye kazi nilisema kazi ndio maana tunasemaga hapa nyumbani watu wanafeli, unaelewa?
Okay.
Mtu anakuwa analeta idea ambayo unajua mwingine mpaka aje akuje kutoa kwangu.
Hajatoa.
Anachukua kipengele mwanangu, unaelewa?
Okay.
Idea zinakuwa zinajijenga. Huwezi kuwa msanii bila idea.
Okay.
Hiyo kitu mimi nawaambiaga kila siku, huwezi kuwa msanii bila idea. Sasa unaanzaje kuwa msanii idea ambayo mwingine ashafanya wewe ndio ufanye?
Okay.
Hiyo kitu haikai. So kuna idea fulani, jamaa fulani kaposti picha kama amemshika, ameposti picha tu kama yupo kwenye Night Grace yule mdada, sio hata Night Grace ile.
Okay.
Unaelewa? Mwisho wa siku ili trend na kila mtu akaiongelea mpaka ilifikia watu, yani mpaka serikali zilitaka kuingilia hayo masuala, lakini aliongelewa na kila mtu alikuwa anajiuliza ni nani.
Okay.
Idea ni nyingi za kufanya, sio msanii kwa sababu mwenzako kafanya hiki na ufanye hivyo, no.
Okay.
Na washauri tu kaka zangu na ambao mnafanya kazi, leta idea tofauti. Idea ambayo iko na kasi yako sio idea ambayo Alexander anayo, na sio idea ambayo nani King Villa inayo, na sio idea ambayo Alobo anayo. Yani idea ni tofauti tofauti kwenye kazi, unaelewa? Ndio maana mwisho wa siku wasanii hivyo wanatakiwa kuwa na idea tofauti kwenye kazi zao, yeah.
Pengine kitu gani ambacho unaweza ukawashauri vizuri na akapenda kujua tofauti na ideas, kitu gani ambacho wasanii wa huku kwetu ama hapa kwetu wanataka wajitahidi zaidi sana kwako wewe?
Yaani tuseme mwisho wa siku kitu ambacho naangaliaga hapa nyumbani ambacho wengi wanajua lakini kufeli ndio wanafeliaga.
Okay.
Unakutana kama madirector wetu pia wanaweza, lakini unakutana director wewe umemlipa pesa na uwezi sana kukuendesha kama wewe.
Okay.
Najua hapa nyumbani madirector sana wanakuga wanaendesha kidogo na wasanii kama nilivyoshaonaga ma location, unaelewa.
Okay. Okay.
Lakini mwisho wa siku idea ambazo zingine ambazo zinakuga zinawashinda nani wasanii wetu ni ile kama mtu unacheza maeneo ya wapi, unacheza mazingira ya yani hapa mazingira ya nyumbani ni ya kijijini, unaelewa, lakini unataka uvae kistar, unaelewa.
Okay. Okay. Okay.
Mwisho wa siku umevaa wewe unavaa, yani kuna ile mtu ukiwa anaigiza na mtu ukiwa kwenye kazi ya mziki ni vitu viwili ambavyo kidogo vinataka kufanana.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sababu gani? Hauwezi kucheza igizo kwamba mimi naenda kijijini kumwangalia mama, alafu kule kijijini unaenda kumwangalia mama, utakutana kidogo kuna mavazi ambayo wewe kule mjini kule hayapo.
Okay. Okay.
Tuseme kama mwisho wa siku umezoea kuvaa vipensi mjini, vipensi, unaelewa? T-shirt mara umefungua hizi hapa nani mpaka mwisho. Kijijini ukienda unakutana watu wamevalia kama ni hivyo vinguo vinafunika miguu wa kike, kama ni hizo dira zimefunika mpaka miguu.
Okay.
Yaani mazingira ni tofauti, lakini unakutana hapa nyumbani mtu kama anaweka video ya kazi yake, kama tuseme video ya nini, mwisho wa siku video ya nini hapa ya mziki, unaelewa?
Okay.
Mtu yupo kwenye mazingira ya machafu, mtu mazingira ambayo anacheza yaeleweki, lakini anataka avae kistar, avae kama anataka yupo pale kama tuseme ni Makere ama Kigoma, yupo kwenye shooting, nguo moja tu inachukua gharama ya kumlipa director, unaelewa?
Okay. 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 Okay.
Hiyo kitu inakuwa haidepend na maeneo ambayo tunaishi.
Okay. Kwa hiyo wawe wabunifu zaidi.
Wabunifu, kwa mfano unacheza muziki wa kijijini, fanya kijijini hivyo hivyo. Kama ni nguo imekatika, ingia kwenye location, nguo imekatika, kama nguo iko hivi. Ndio maana founder anakuwa anafanya akifanya kitu, kila mtu anasema kwamba dogo kafanya kweli.
Okay.
Kwa sababu anafanyaga kitu ambacho kinaendana na vile ambavyo yani muziki unavyoimba, yani idea ya nyimbo ilivyo, na ndio vile vile mtoto anavaaga.
Yaani idea ilivyo. Okay. Okay.
Na ndio maana watu wengi wanasema kwamba founder kidogo anakuwa anataka kukua ni tofauti na wasanii wengine, kwa sababu anafanya vitu vya tofauti, unaelewa.
Okay.
Lakini wengine wanakutana amevaa, yupo porini, anataka avae kinguo kie. Kuna vile vinguo vya kiume kama hichi kikoti nini, kuna vikoti vyenu vya hivi na unataka uende na vaa, upo shambani huko.
Oh. Okay.
So
Haiendani na huwa ni tofauti sana.
ndio. Yaani nyimbo ambazo kidogo nilizionaga kwa Follow pamoja na Nyago na wasanii wengine. Braza B-Boy anaweza.
Okay.
Braza B-Boy anaweza.
Wote wanaweza, lakini idea.
Okay.
Yaani nyote wasanii nyote mnaweza, lakini idea za kutunga kwenye kazi, yani kwenye ile location ndio inawashindaga.
Okay.
Ya, tusidanganyane.
Okay. Okay. Neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV.
Najua wengi mlikuwa mnioni kwamba nahojiwa, unaelewa?
Okay.
Na sasa hivi na tuseme kwamba hauwezi kuja kumhoji mtu bila issue za maana ama vitu kumuuliza.
Okay.
Mwisho wa siku inakuwa sio vizuri. Ila niseme asante kwa kuja kuniona.
Okay.
Na najua leo nimechelewa kanisani kwa sababu yenu.
Okay.
Nimewaheshimu wana.
Mungu atakubariki.
Asante. Na pia niseme big up sana kwa nyia wafuasi wangu wa Ashanti Mabrand ambao mnanifuatilia.
Okay.
Najua wengi mlikuwa ni wafuasi sana kwenye TikTok yangu, unaelewa? Na sasa hivi nimebadili TikTok yangu. Mnaweza mkanifuatilia kwenye TikTok ambayo inaitwa Ashanti Mabrand, kwa sababu ile ya before ilikuwa tu ni Mabrand, ilikuwa sio Ashanti.
Okay.
Ya, lakini sasa hivi nimefungua TikTok ambayo inaitwa Ashanti Mabrand. Okay, mnaweza kunifuatilia kwa sababu kuna wengi nime search kwenye ile TikTok yangu ya zamani wameniuliza sana mbona siku hizi nipo kimya, so ndo nimehamia sehemu nyingine. Unajua ukibadili simu unatakiwa ubadili, na nimebadili simu alafu mwisho wa siku nani email ikanichanganya, nikabadili na email, ndo maana vitu vyangu vingi vimepotea.
Okay.
Ya, niseme nawapenda wanaonitaka na wasionitaka wote nawapendaga tu. Cause kikubwa bado naishi, hai nipi shida.
Okay. Au si? Yapo ukizungumziwa kuwa kipaji umepewa na Mwenyezi Mungu kashindwa kuitumikia kipaji chako, wewe utakuwa hujui maisha ya malengo yako. Kwa hiyo wanakuambia kuwa wana Alexander TV tunapambana, tunajituma na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu alitupa. Na shukrani sana kwa mashabiki ambao mnatusupport wa kusukuma gurudumu kama ile hapa. Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed CWC on microphone. Behind the camera nikiwa na International Boy. Sina mengi ya ziada, kama kitu tumefikia kikomo, bye bye.
Alexander TV for professional update.